Mike Sonko ampa aliyekuwa mwanabondia hatari Conjestina Achieng kazi katika kampuni zake hapa nchini baada ya Conjestina kuweza kutibiwa na kuweza kurudi form. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, tafadhali naomba uweze kupiga subscription ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Ukishapiga subscription ubonyeze tu kengele, na ukishabonyeza kengele utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa. Na ewe ambaye umeweza kupiga subscription, umeweza kurejea hapa kuweza kuangalia matukio ya hivi na kurudishia ni shukrani kwa kuendelea kutufuatilia. Karibu tuweze kwenda kazi. Aliyekuwa mbunge wa Makadara pamoja na seneta wa Nairobi pamoja na gavana wa Nairobi Bwana Mike Mbuvi Sonko ameweza kumpa aliyekuwa mwanabondia hatari ambaye ni Conjestina Achieng kazi katika mojawapo ya mikahawa yake baada ya Conjestina kuweza kutibiwa na kuweza kurudi form baada ya Conjestina kuugua kwa zaidi ya miaka 10. Conjestina, mpenzi mtazamaji, mnamo mwaka 2011 aliweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa bondia mkipenda boxing, na baada ya hapo akaweza kukabiliwa na mambo ya masuala ya fedha zikaweza kuisha, akaweza kupatwa na msongo wa mawazo, akaruka kichwa, yani tunaweza kusema kwamba akawa insane. Pole sana iwapo nimeweza kumtusi, akawa ni kama wazimu. Mtazamaji, unajua ukiwa na mawazo mengi utaweza kuta kwamba haujielewi. Lakini Mike Sonko mnamo mwaka 2022 mwezi wa Septemba aliweza kumchukua na kuweza kumweka katika shule ya marekebisho ya tabia, na sasa hivi ameweza kurudi form, ambapo bwana Mike Sonko ameweza kumpa kazi nono katika mojawapo ya mikahawa yake. Katika kanda ya video ambayo imeweza kutolewa na usimamizi wa Mike Sonko, jinsi ambavyo unaona hapo, Bi Conjestina Achieng aliweza kuonekana wakiwa na Mike Sonko akiwa anamfungulia milango ama mlango wa gari, ni kana kwamba ana act kwamba yeye ndio bodyguard wake kipindi ambapo alikuwa anaenda kukaa introduced kwa security team yake Mike Sonko. Mama ameweza kurudi fomu, mtazamaji. Conjestina baada ya kuweza kupewa kazi naye Mike Sonko aliyekuwa gavana wa jimbo la Nairobi aliweza kumshukuru Mike Sonko kwa kuweza kumpigania mpaka kuweza kuona kwamba ameweza kurudi form. Conjestina aliweza kusema kwamba I'm very excited to start this new chapter in my life and grateful to Governor Sonko for giving me this opportunity. I will work hard to make him proud. Conjestina aliweza kuzungumza. Je, unajiuliza Conjestina aliweza kupewa kazi gani katika mkahawa gani wa Mike Sonko? Conjestina aliweza kupewa kazi ya ulinzi, atakuwa ni mkuu wa security, head of security at Salama Bling Beach Resort Kainamai, Kilifi County. Atakuwa anasimamia wale security team yote ambayo itakuwa inalinda mkahawa pamoja na ile training, atakuwa anapeana mafunzo kwa security yake Mike Sonko, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba ana respond iwapo pataweza kutokea na vurugu yoyote katika mkahawa huo wa Kainamai, Kilifi County. Bwana Mike Sonko aliweza kusema kwamba Conjestina ni mtu ambaye alikuwa ni mpiganaji hatari na hivyo basi atakuwa ni mtu wa maana katika kikosi chake cha usalama. Bwana Mike Sonko aliweza kuandika hivi: Conjestina is a Kenyan boxing icon. She is a role model for young people and she is a fighter. I'm confident that she will be a valuable asset to our team. Sonko aliweza kuongea, mtazamaji. Hata hivyo, Bwana Mike Sonko aliweza kusema kwamba baada ya Conjestina kuweza kurudi form, hataweza kumruhusu kamwe kuweza kurejea kwao Siaya County. Aliweza kusema kwamba yeye na familia yake, unajua alikuwa amechukua Bi Conjestina Achieng pamoja na mtoto wake jijini Nairobi.
ambapo anaendelea kumtunza. Hivyo basi bwana Mike Sonko akaweza kusema kwamba hataweza kuruhusu Conjestina aweze kurejea kwa Siaya County kando ama atakuwa tu anatembea na kuweza kusalimia familia yake. Mike Sonko aliweza kuandika kwamba she will now be making a living in order to support her family, but we have agreed with them that they will not return to Siaya County again. She will only be going to say hello under supervision and return to her work, Sonko aliweza kudakia. Umeona mtazamaji, baada ya Mike Sonko kuweza kubadilisha maisha ya Conjestina Achieng aliyekuwa mwanabondia hatari, baada ya serikali kuweza kumsahau, watu mbalimbali wakaweza kumsahau. Unajua Conjestina alikuwa ni icon mwingine mkali kipindi ambapo tulikuwa wachanga. Na hayo ni ukweli, kipindi ambapo tulikuwa wachanga tulikuwa unasikia kwamba takurarua kama Conjestina Achieng. Sasa tulikuwa tunajiuliza Conjestina na nani, lakini tukaja tukamjua. Tangia alipoweza kupatwa na msongo wa mawazo wengi wakamsahau, lakini Mike Sonko akaweza kuingilia kati na ameweza kuhakikisha kwamba ameweza kurudi form. Wakenya mbalimbali wameweza kujitokeza kwenye mitandao na kuweza kutoa reaction zao, mtazamaji, ambazo hatutaweza kusema ziishe, lakini mmoja anafahamika kama Daisy Lang'ati aliweza kusema kwamba happy seeing her full of energy. Glory to God. Thanks Governor Sonko for assisting our Conjestina get back to her life. Ubarikiwe zaidi. Sasa nami mtazamaji nakuuliza, je, umeweza kujifunza kitu gani kutoka kwa haya maisha ya Conjestina? Unajua taifa la Kenya limekuwa ni taifa ambalo linasahau sana sana wale icons ambao walikuwa wanawaletea zawadi hapa nchini. Ukiweza kukumbuka Conjestina alikuwa anatambulika nchi za nchi, alikuwa analeta zawadi hapa nchini, lakini alipostaafu pesa zikaisha, akaweza kusahaulika kamwe. Umejifunza nini kutoka kwa historia ya Conjestina? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako, na tafadhali, iwapo kama hujaweza kupiga subscription, tafadhali piga ili usije ukapitwa na uondo. Jina langu Mr. Igoit.